But my name is Alan Lewis once again. Okay, let's go straight to the point. Kuna video nimeachia Instagram like for ina dakika 20. It's all about my life. Ila full video iko YouTube. Maana full video ni dakika 34, ila 14 minutes hiyo dakika 14 zilizobakia nitaweza kuirepost pia Instagram uweze kuiona, ila ukitaka kuiona full right now nenda direct on YouTube channel Teknolojia ya Nafsi, kule utakutana na full video. Okay, my people, I just wanna say like thank you guys. Thank you for your love, respect, courage. Like today I'm still here because of you guys. Even when you like my videos, it's a big support on my side. And oh, I got something on my mind. I wanna share it with you. Na mtoto wa kike anaitwa Alia ambaye anatimiza miaka 3 mwezi ujao, mwezi wa tano. Tarehe is a little bit secret. And sikufanikiwaga kuoa, ila nilifanikiwa kupata mtoto. Kwa hiyo na mtoto wa kike, kuoa ndo sikuoa, ila vijana wenzangu cha kuwaambia kwamba kabla hujaingia kwenye mahusiano, hebu tafuta mtu ambaye anaweza kuvumilia madhaifu yako na wewe unaweza kuvumilia madhaifu yake, ili pia tuweze kupunguza watoto kuweza kulelewa kwa ubavu mmoja. Like on my side inaniumiza for real. And kwa mimi maumivu yakishazidigi sana nabakigi nacheka. Like kuna mtu anaweza akajiuliza like why this guy is always laughing. Kuna muda nacheka ila moyoni, yani wanaume siku zote tukiulizwaga uko sawa tunasema tuko sawa, ila mioyo yetu ndio inakuwa inaunguaga ndani kwa ndani. Kwa sikuoa ila na kijana wangu ambaye nampenda sana and ananipa a lot of courage ya kuendelea kufocus ili niweze kumtengenezea maisha mazuri sana. So my people, hakuna binadamu mbaya kwenye ulimwengu, ila ni kwamba kila binadamu ameumbwa na madhaifu yake, kwa tuchague watu ambao wanaweza kubeba madhaifu yetu na sisi tunaweza kubeba madhaifu yao, ili pia tunaowaleta hawa tuweze kuwaweka katika sehemu sahihi, kwa sababu kuna muda tunaumiza watoto kulingana tu na tofauti za wazazi ambazo za ubinadamu. Unajua kwenye ubinadamu is like kila mtu ndo rudi pale pale na madhaifu yake, kila mtu matakwa yake. Kwa tusipeleke sana vitu kwa kasi sana ama kwa spidi, ili wanaokuja tuwatengenezee mazingira mazuri. Kama mimi nililelewa na baba na mama, kwa kuona kijana wangu ambako naweza namlea yuko close na mimi, it doesn't feel good. I love you guys. Thank you.